Neuroblastoma, the word neuro means nervous system origin, and blastoma means tumor of immature. So the word neuroblastoma means a tumor of immature cell of a nervous system. Medical refer to the embryonal cancer of the peripheral sympathetic nervous system. Sasa neuroblastoma hii ni kansa katika nervous system, especially inaenda kuaffect katika peripheral sympathetic nervous system. It's arising from neural crest, thus form sympathetic ganglia which are located on the vertebral and the adrenal medulla which sit on top of each kidney. Sasa hii neuroblastoma inatokea pale ambapo kunakuwa na abnormal differentiation ya neural crest cells katika kuform hizi sympathetic ganglia and adrenal medulla. Ona, normally hizi neural crest cells huwa zinaenda ku differentiate, zikienda katika vertebral ina maana huwa zinatengeneza hii sympathetic ganglia chain. Sasa zikifika katika hii katika kidney, on top of kidney pale, ina maana katika adrenal glands huwa zinatengeneza hizi adrenal medulla. Sasa kunapokuwa na abnormal differentiation, ina maana zina uwezo wa ku perforate, not perforation, zika proliferate ambao zikapelekea tumor. Sasa tumor itakuwa specifically inakuwa located difference depend na situation na point ambapo imeenda kutokea. Kwa hiyo inaweza katokea katika thorax, inaweza katokea katika of course katika vertebral ambayo imegawanyika, tuna thorax vertebral, tuna ile on top of cervical, vile vile tuna hadi mpaka katika lumbar. Vile vile inaweza ikaenda katika mpaka katika adrenal medulla, ina maana zikawa located on the above of a kidney. Okay, pathophysiology. Sasa tumeona kabisa kwamba kuna hizi neural crest cells. Sasa neural crest cells huwa katika part ya vertebral huwa zina differentiate, zinatengeneza kitu kinaitwa sympathetic ganglia, lakini on top of our kidney katika hizi adrenal gland, na maana huwa zinatengeneza adrenal au wanaita adrenal medulla. Sasa hii sympathetic ganglia wana secrete norepinephrine na adrenal medulla huwa inatoa hii epinephrine. Sasa sympathetic ganglia na adrenal medulla huwa hizi ndio inatengeneza hii sympathetic nervous system. Sasa tunapozungumzia the word sympathetic nervous system, mfano kunapotokea na any stress, mfano chukulia umeenda msituni afu ametokea labda ghafla simba. Sasa anapotokea simba, ina maana sympathetic nervous system inakuwa activated. Kwa hiyo kunakuwa kuna secretion ya norepinephrine na epinephrine ambazo hizi huwa zinaenda kusaidia sehemu mbalimbali katika organ mbalimbali kwenye mwili. Kwa hiyo itaenda katika heart, ina maana itaongeza rapid heartbeat. Umeona, itaenda katika lungs, itafanya hizi bronchodilator kwa ajili ya kuincrease uptake of oxygen. Vile vile itaenda katika macho, mwisho wa siku itadilate pupils kwa ajili ya kukuallow uweze kufocus. Vile vile itaenda katika muscle, mwisho wa siku ita redirect blood katika muscle. Aim ni kufanya muscle ziwe active. Vile vile inaweza kapelekea sweating na zina turn off digestion. Umeona? Sasa aim kubwa ni wewe sasa uweze kutoka katika ile hatari ambayo uliopo. Ndio maana kama ulikuwa either ni weak, umechoka, utajikuta umepata nguvu ghafla, ina maana utakuwa na uwezo wa kukimbia. Of course sio applicable katika hivyo, vile vile hata in case unaenda zako kufanya mtihani kale ka of course tunasema examination fevers, Kale kajoto, kale ka uoga, almost ina maana kuna kuwa na activation ya sympathetic nervous system. Sasa hizi norepinephrine na epinephrines kwa ujumla zikiungana huwa inatokea metabolites ambao ndo tunaziita hapo homovanillic acid na au inatambulika kama HVA na hizi vanil mandelic acid VMA. Sasa tutakuja kuziona, of course hizi zitakuja kutusaidia katika investigations. Kwa hiyo kunapotokea sasa na abnormal of course differentiation ya hizi neural crest cells, ina maana kunakuja kuanza kutokea na hizo proliferation, ina maana inatokea tumor. Sasa tumor inaweza katokea sehemu mbalimbali, inaweza katokea katika hii part ya vertebral au inaweza katokea katika hizi adrenal medulla. Sasa most common tumor huwa inatokea katika hizi adrenal medulla. Umeona, tutakuja kuona clinical features, sababu clinical features zina depend na tumor imekuwa located wapi. Sasa tumor zinapotokea, ina maana kuna hii chemokines huwa zinakuwa secreted. Sasa uwepo wa hizi chemokines, kuna organ mbalimbali zenyewe ni kama receptor ambazo huwa zina na zenyewe huwa zinapokea hizi hormones za chemokines, kwa mfano katika bone marrow na katika liver. Sasa hizi chemokines ina maana ndo kansa hii ya neuroblastoma huwa ina metastasis kufuatia zile receptor ambazo zinapokea hizi chemokines kama vile bones, bone marrow na liver. Sasa metastasis kubwa ya hii neuroblastoma huwa inaenda katika bones. Kwa hiyo inaenda katika bone marrow na mpaka katika liver. Kwa hiyo mwisho wa siku ikienda katika bones, bone marrow, ina maana inaweza kupelekea hizo lower production ya red blood cells, inaweza kumpelekea mtu kupata pain, mpaka sometimes inaweza kumpelekea akapata fracture. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba pathophysiology ya hii neuroblastoma tumeona kabisa kwamba kunakuwa na poor differentiation ya neural crest cells ambazo hizi cell ilibidi zikawe sympathetic ganglia na adrenal medulla, lakini kunatokea na abnormal proliferation ambao mwisho wa siku inapelekea hizi formation ya tumor. Sasa formation ya tumor ina maana kuna kuwepo na oversecretion ya norepinephrine na epinephrine ambao mwisho wa siku inakuja kuelevate hizi homovanillic acid na vanillin mandelic acid. Vile vile due to hizo tumor ina maana kuna kuwepo na secretion ya hizi inflammatory mediator kama chemokines, of course cytokines, ambazo mwisho wa siku zinaweza zikapelekea kansa hii kansa ikametastasis katika bone marrow na mpaka katika liver. Sasa risk factors, kwanza causes ni unknown, kwa hiyo haijulikani sababu kubwa ya hizo neuroblastoma ni nini, lakini tuna age ambao common hii neuroblastoma inaokaa katika less than 5 years old. Vile vile heredity, kunapotokea na any kind of genetic ya disorder ambazo mtu maybe alirithi, na maana inaweza kumpelekea. Vile vile exposure to chemical, smoking, alcohol and drug during pregnancy na zenyewe zinaweza zikawa ni moja ya sababu ambazo zinaweza zikapelekea hii neuroblastoma itokee au isitokee. Okay, tushaona pathophysiology ya neuroblastoma. Sasa clinical features of course zina depend na sehemu ambayo tumor imetokea. Mfano kama tumor imetokea katika sehemu ya abdomen, obvious ikitokea katika top ya hizi adrenal gland, na maana Naweza mtu ataonesha ata present na swollen abdomen. Vile vile in case tumor ikitokea katika sehemu ya chest, ina maana ikienlarge, ina maana ita compress lungs. At the end mtu atapata difficulty in breathing and sometimes anaweza ka present na wheezing. Case ikienda katika supine, ina maana huyu mtu ata present na difficult walking, vile vile na back pain. Kienda katika bone lesion, tumeona kabisa kwamba neuroblastoma ina maana inaweza ika metastasis ikaenda mpaka katika bones. Sasa inapofika katika bones, ina maana mwisho wa siku katika bone marrow inaweza ikapelekea of course kukaa na uzalishaji mdogo wa red blood cells ambao mtu atapresent na anemia. Vile vile anaweza akapresent na pains in case ikianza kucompress hizo bone nerves. Vile vile katika orbit, ina maana mtu wetu atapresent na dropping eyelids and unequal pupils. Kwa hiyo mkiangalia mtoto, ina maana atakuwa macho yamelegea. Ukifanyia examination vizuri, ukimwangalia katika hizo pupils, ina maana unakuta unequal. Vile vile zakapata hizi periorbital ecchymosis ambazo atapresent na raccoon eyes. Kwa hiyo ukimwangalia mtoto vizuri, ina maana katika sehemu kubwa katika eyelids, ina maana zinakuwa zime swells afu zina redness. Vile vile kutokana na ile cytokines ambazo zinakuwa produced kwa sababu ya hii tumor, na maana mtu anaweza akawa na non-specific symptoms kama vile fever, of course, ina maana ata present na low appetite, weight loss, failure to thrive. Failure to thrive ina maana ukuaji unakuwa hafifu. Malaise ina maana ata present na hizo body weakness and joint pain. Sasa summary ni kwamba of course clinical features comes kutokana na sehemu kubwa ambayo inakuwa affected. Tumeona kama kutakuwepo na tumor katika abdomen, ata present na swollen abdomen. Of course hii uta differentiate vipi na neuroblastoma? Katika mtu mwenye neuroblastoma, na maana ana present na hizi tumor zinakuwa katika both kidney, lakini mtu mwenye nephroblastoma ni rare sana kuwa katika both kidney, ina maana inakuwa unilateral katika one of the kidney. Kwa hiyo ukimpalpate utaona kabisa kwamba ana present na hiyo tumor katika one side ambayo katika kidney moja. Vile vile investigations zingine ndo kama vile utakuja uangalie zile tumor marker increase katika HVA na ile VMA. Kwa hiyo other ndio hiyo tumeona katika chest ni difficult in breathing kwa sababu ya compression ya hizo lungs. Katika spine pata difficult in walking na hizo back pain. Bone lesion na maana of course ikicomplicate kama metastasis mpaka katika bones, na maana inaenda ina affect bone marrow. Sa bone marrow ina maana lazima mwisho wa siku itapelekea kuna kuwepo na uzalishaji mdogo wa hizi red blood cells, umeona, ambao mtu atapresent na anemia. Of course hata white blood cell mtu anaweza kapresent na hizo infections. Tunaweza kuwa na high risk ya kupata infection kwa sababu ya low number of white blood cells. Umeona? Hata platelet mwisho wa siku mtu anaweza kaa na hizo, kwa mfano tulivyoona, anaweza ka present na hizo bruising whatever, lakini katika bone lesion ina maana anaweza kupata hizo pain, anemia au na vingine. Non specific ndio kama tulivyoona fever, loss of appetite and whatever. Investigations, afanyiwa abdominal pelvic CT scans and MRI. Hii ni kwa ajili ya kuzijua zile stages za hiyo, kwamba tunaangalia metastasis kwamba either imefika katika bone mpaka sehemu zingine. Then chest x-ray na exclude cannonball, na maana hapa una rule out differential. Kwa mfano katika ni nephroblastoma, ina maana anakuwa na hizi cannonball zitaonekana katika x-ray, lakini mtu mwenye neuroblastoma ina maana hautoziona hizi cannonball.
Vile vile wanafanya elevated tumor marker HVA na VMA kama tulivyoona kule kwamba kuna kuwepo na increase ya his homovanillic acid na vanillyl mandelic acid. Sasa due to tumor ina maana zina rise. Vile vile utafanya tissue biopsy, so kwa ajili ya kwenda kuziangalia hizo cell ambazo type of cell ambazo zime proliferate. Alafu tuna bone marrow aspirate. Umeona katika bone marrow aspirate ina maana ndio unaenda kuangalia kama cancer ili metastasis mpaka katika bones, ina maana utakuja kuona kwamba kuna hizi neuroblastoma cell in rosette. Management of neuroblastoma include surgery, chemotherapy, radiation therapy, stem cell transplant and immunotherapy.